Za juu serikalini, hali kadhalika katika jeshi letu ndani na nje ya nchi, kuhakikisha kwamba majukumu ya kiserikali yanatimishwa kwa njia iliyo shwari kabisa, wakiwa ni marubani wetu ambao wanatuelekeza katika njia ambayo ni kuukuu ndege za uchukuzi. Itafuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikundi spesheli ndege aina ya F5, ndege ambazo zina uwezo wa kutupa mashambulio majini, ardhini na hewani. Leo hii zikija katika mfumo wa six ship Vic formation. Tuwape makofi marubani wetu ambao ni marubani wa majeshi, ndege za majeshi yetu ya ulinzi, ndege ambazo hutumika kuweza kushambulia maadui wetu. Marubani hawa wameweza kujiondoa katika mfumo huo ili Mheshimiwa Rais kuweza kutuletea maonyesho ya moja kwa moja mbele ya jukwaa lako Mheshimiwa Rais. Rubani wa kwanza akituweza kutuletea onyesho aileron roll, onyesho ambalo Mheshimiwa Rais, rubani huyu ataweza kuinua ndege hii digrii 60 kisha kuweza kutupa mizunguko ya kushoto, ikiwa ni ujuzi tu ambao wamepokea kutoka kwa chuo cha mafunzo hapa nchini Kenya, na wao huweza kutumia ujuzi huu kukabiliana na adui. Onyesho la pili, roll off top, onyesho ambalo rubani atapaa kwa kasi kisha kupaa na ndege ikiwa wima inapofika upeo wa kupaa, kulala chali na kurudi sehemu ambapo imetoka. Nalo onyesho la tatu, Mheshimiwa Rais, itakuwa ni vertical roll. Mheshimiwa Rais, rubani wetu akiwa tayari kabisa kutuletea onyesho la aileron roll, kuinua pua la ndege kama tunavyokutupa mizunguko ya kushoto kwa umaridadi. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Anafuata sasa rubani wa pili ambaye anatuletea roll off top, ndege kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia, kisha rubani kuinua pua la ndege kama tunavyoshuhudia, kupaa juu ndege ikiwa wima, kufika upeo wa kupaa, kulala chali na kurudi mahali ambapo imetoka. Vertical roll, rubani kuinua ndege kama tunavyoshuhudia, pia akiweza kutupa mizunguko ya kushoto kwa haraka. Tumpe makofi. Naye rubani wetu wa nne akiweza kutuletea pia onyesho roll off top, kuweza kuinua pua la ndege kama tunavyoshuhudia kwa umaridadi, kupaa juu kabisa. Ndege hii kwa sasa inapaa ikiwa wima kuweza kuingia katika mawingu. Onyesho la nne ni four point hesitation roll, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, kurejesha ndege ikiwa wima kuweza kuendelea na kupaa. Tumpe pia makofi rubani huyo kwa onyesho four point hesitation roll. Mheshimiwa Rais, kutufungia maonyesho ya ndege za kivita, rubani wetu atatuletea onyesho high speed pass kama tunavyoshuhudia, akija kwa kasi na kwa umaridadi kabisa, kupaa akiacha sauti nyuma, almaarufu Sound of Freedom. Mheshimiwa Rais, zitafuata sasa ni ndege aina ya helikopta tunavyoshuhudia angani, ndege nzito aina ya MI 171E ikiwa imetangulia na nyuma yake ikiwa imefuatwa kwa ukaribu na ndege aina ya MD 530 ya jeshi letu la nchi kavu, ndege ambayo huweza kufanya mashambulizi ya dharura katika ngome za adui. Ndege aina ya MI nayo hutumika katika kupigana na vita vya moto katika maeneo mbalimbali ya mikasa. Mara kwa mara tumeiona ikiweza kupigana na mkasa wa moto katika maeneo ya misitu yetu. Ndege inayofuata, Mheshimiwa Rais, ni AgustaWestland 139 kutoka National Air Support Department. Crew captain wake akiwa ni Meja Robert Diegon akisaidiwa na Meja Lemashon Sapai. Leo hii ndege hii ikibeba ujumbe spesheli kwa taifa letu linalosema ya kwamba Happy Jamhuri at 61. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumbe spesheli kwa taifa letu tunaposherehekea siku ya Jamhuri. Kutufungia maonyesho haya, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Puma SA330L, ndege iliyo na uwezo wa kuelea hewani kwa muda mrefu ili kuweza kuwaruhusu wanajeshi kushuka kwa mkamba spesheli almaarufu rappelling. Leo hii ikiwa inabeba ujumbe spesheli pia kwa Jamhuri ya Kenya ambao unasema ya kwamba God bless Kenya. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumbe spesheli kwa taifa letu, na pia niombe tuweze kuwapongeza marubani wetu mashujaa kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha kwamba taifa letu liko salama. Nimpishe mwenzangu Sergeant Misango Mbae aweze kukamilisha vipindi vya kijeshi kwa ujumla. Karibu.
Asante sana mwenzangu kwa kuweza kuletea tamasha za ndege zetu za kijeshi.
Letewa na jeshi la wanaanga na hali kadhalika jeshi la nchi kavu. Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja. Ningependa kuwashukuru flag staff wetu, maafisa walioweza kutuletea ndege hizi kupita hapa kwa utaratibu: Meja Andrew Ngurasia, Meja Winfried Mwau, Senior Sergeant Matthew Kinda na Sergeant Noah Kiraguri. Pia niweze kuwashukuru Defense Forces Sergeant Major Warrant Officer 1 Bwana Haji Omar, Kenya Army Sergeant Major Warrant Officer 1 Joel Mrage, Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Dennis Namunyu Oletalengo, na bila kumsahau Naval Sergeant Major Warrant Officer 1 Adan Musa. Niwashukuru pia wakurugenzi wa sherehe katika majeshi ya ulinzi ya Kenya, Brigadier Elijah Ndegwa Gatere, Brigadier Collins Mitoko, Kanali Ali Ibrahim Boru, Kanali Luke Nandasaba, Meja Charles Obong na Meja Lorot Matthew Ingolan, bila kuwasahau wenzangu Senior Sergeant George Kisuya, Sergeant Masi Chitai, jina langu ni Sergeant Misango Mbae, tukiwatakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka. Basi Mheshimiwa Rais, niruhusu hivi sasa niweze kumwalika Bwana Mike Gitonga, katibu wa sherehe za kitaifa, aweze kuendelea na ratiba ya siku. Bwana Gitonga.
Shukran. Naomba kwa heshima na taadhima kuu tuwe watulivu kwa maombi. Mheshimiwa Rais, leo tunaongozwa kwa maombi na Mzee Lamo Ole Mardadi Saringe, tukifuatilia na Sheikh Yusuf Nasur Maki, na atakaye tufungia kipindi cha maombi ni Reverend Joshua Rutere. Twende kwa maombi.
Rais lang, Rais lang Ruto, tenebo ormarei lenye, President lang, kitoomono iyie Pasinai ai Enkai ai eshumata, tenebo Kenya telulung'ata, tenebo Kenya telulung'ata, nchoo yiok entooma sidai.